Rosa Ree, kumekuwa na competition kubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Ni kipi labda ambacho unaweza kuambia wadada wengine ambao hawajaingia kwenye masuala ya kuchana au hizi na wenyewe kujiingiza, kwa maana siku hizi wanaogopa?
Mi naweza nikawaambia wasiogope. Kila kitu ni faith, ni imani, na kama unaamini kwamba unajua na unaweza kufanya kitu, unaweza ukakifanya. Of course kila sehemu kuna challenges, kila sehemu kuna changamoto na ni vitu ambavyo wanatakiwa wavitarajie, but sio kusema kwamba hapana, ngoja mimi nisifanye kwa sababu naogopa. No, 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 no. Unatakiwa uchukue zile challenges uzifanye ziwe kama lessons, yani ziwe zikufunze wewe kuwa a better version of you, kwa sababu bila challenge, ukiwa kwenye comfort zone siku zote haukui. Ukiwa comfortable na maisha ambayo uko nayo, ah bwana, mimi na maisha haya na napataga laki fulani mwisho wa mwezi, the next month nitapata hiyo hiyo mwisho wa mwezi, the next month na, lakini na dream kuwa kama Celine Dion. Usiposema kwamba nataka nifanye kile kitu na ukajiamini kwamba unaweza, hauwezi ukawa Celine Dion. Utaishia tu okay, the same routine every day. So basically wajiamini na wawe wakuwe tayari kupitia changamoto na wawe tayari pia kujifunza kupitia changamoto, kwa sababu changamoto is so bad kwamba inaweza ikakujenga au ikakubomoa. Kwa hiyo wewe ndo unavyo react kwa changamoto ndo zinaweza either zikukuze uwe better than you were au worse. So how you react to life is how it will react to you. Naamini kwamba mtu anatakiwa awe real. Whether unafanya hip hop, R&B, kisingeli, any kind of music, unatakiwa uwe very real, uwe yourself. Siamini kwamba mwanamke ukiwa unafanya hip hop basi lazima uwe kama mwanaume, ufanane na mwanaume. Tumeaminishwa katika jamii yetu kwamba hip hop ni game ya kiume, kwa sababu tunaambiwa, mimi mwenyewe niliambiwa nilivyoanza kufanya hip hop kwamba no, hip hop ni game ngumu, wanaume tu ndo wanaweza kufanya hip hop. Wewe ulivyomuone mdogo mdogo nini dem dem, hautaweza. Yani lazima ujiweke fulani kama dume ndo utaweza. Na ni kitu ambacho niliprotest sana, ndo maana on my first song nilisema usidharau eti demu hawezi hii game. Mwanamke anaweza akafanya chochote, anything you set your mind to, a woman can do it. We bring life. Yani tunawapa watu maisha. Unajifungua mtoto yani kabisa, another human being unamleta katika hii dunia. What can't you do? Ina maana yani wewe you're like a worldly god, unajua, na ni kitu ambacho ni cha kuheshimika na kinaonyesha a lot of strength katika wanawake. Kwa hiyo just believe in yourself, unaweza ukafanya chochote ambacho you set your mind to.
Okay, unaizungumziaje sasa? Unazungumzia muziki wa Bongo Flava kwa ujumla sasa kulingana na situation jinsi ilivyo sasa hivi.
Mziki is hard. Ni game ambayo sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kutokana pia na ukiangalia economy yetu haijakaa sawa. Of course government yetu inajitahidi kuweka vitu sawa, na pale ambapo wanakuwa na hata wewe ukijaribu kuweka vitu sawa kunakuwa na vitu vingine haviko settled. Kwa hiyo sasa hivi life is hard kwa ujumla. So kwa sababu sisi tuko kwenye industry ambayo inategemea entertainment. Wewe ukitaka kuburudika, kujientertain, ndo unakuja unaniletea mimi hela, unakuwa unanunua what I have to give, unanunua ile entertainment ambayo ninayo, unakuja labda kwenye show unalipa kiingilio. But people don't have that luxury, yani watu hawana hiyo hata sometimes hata hiyo 10,000 ya kusema labda niende nilipie kiingilio. Sasa hivi life is very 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 tough, but ni kitu ambacho ni cha kupita, I believe, na pia kuna wapo ambao they appreciate sana mziki or they appreciate sana entertainment kiasi kwamba mtu anaweza akawa na 20,000 tu mfukoni, lakini kwa sababu yeye ni fan wa Rosa Ree na Rosa Ree ana perform leo, atatoa 10 aende akamwone, na I appreciate sana watu kama hao. So I believe kwamba sasa hivi entertainment is very hard, but also naamini kwamba y'all love us. I know that.